Mungu wetu atusaidie sana wapendwa. Hapa niko tu katika shamba nikipalilia, na hapa ni lengalenga kisi tunazijua tunaziona. Hapa niko na bishusha, lakini Bwana amependa kunionyesha zaidi kuhusu magugu. Kama vile naambia mayani mabaya ambayo hayo inaotaka mingi zaidi kuliko ngano wala majani mazuri. Sawa vile niliwaambia mbele, hapa ni lenga lenga, lakini katikati ya mayani mingi sana ambayo haifai na inatupwa. Kama vile Wakristo wengi sana wa jina tu wanajaa kanisani, lakini Wakristo wa kweli ni wachache, wachache kabisa, wachache, mmoja moja, mmoja moja, mmoja moja, mmoja moja, mmoja moja, mmoja moja. Wakristo wa kweli ni wachache sana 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 katika kanisa. Ni sikitiko kubwa, wengi ni wavuguvugu. Na sasa kuna Wakristo ambao wanafananishwa na majani mabaya, wanachanga changa mambo. Sasa hapa nilikuwa nikipalilia, nikatoa majani na kwangu niliona ni majani tu, kumbe humu ndani muko lenga lenga, lakini ilikuwa ikifanana na majani mabaya. Hapa hivi lenga lenga nilitosha, kuko majani inatafuta ifanana. Na ndio maana Wakristo wengi wamekwisha kufanana na ulimwengu, wamechanga changa mambo, hawezi tena ukajua kama huyu ni Mkristo wala ni mtu wa ulimwengu. Ulimwengu umevuta Wakristo wengi, na hiyo inasikitisha sana. Ndugu yangu, fanya angalisho, sababu na wewe unaweza ukaondolewa kama vile majani mabaya, kama vile magugu, na unatupwa katika moto. Mungu atusaidie sana. Mungu anatupenda sana, hapendi hata mmoja apotee, lakini anapenda wote waifikirie toba. Wakristo tuamuke. Wakristo tuache kuchanga changa mambo. Usiwe mguu mwa kanisani yengine nje. Neno la Mungu linasema huwezi ukachangia meza ya Bwana na meza ya mashetani. Ndugu zangu, tufanye angalisho. Tufanye angalisho, siku moja tusipate aibu ya milele, ya milele, ya milele. Mungu atusaidie sana. Chunguza maisha yako. Wakati ni mchache sana wa kuishi hapa chini ya jua. Angalia ndugu zetu wangapi wamekwisha kufariki, wameacha. Wamoja wameacha watoto, wameacha waume zao, wameacha wake, wameacha wazazi wao. Lakini wewe uko leo, Mungu anakupatia neema ya kuishi. Tengeneza maisha yako mama yangu. Vitu ya dunia visikubebe wakati bure. Dunia inapita na mambo yake. Tengeneza maisha dada. Tengeneza maisha yako. Ukifa na njoo basi hautarudia tena huku duniani kutengeneza maisha. Tengeneza maisha yako ngali na uhai. Bwana Yesu angali kwenye kiti cha neema, na usingoe kesho, maana ya kesho huyajui. Mungu wetu atusaidie na Mungu wetu atuwezeshe. Asante Yesu. Siku ya mwisho inakuja. Siku ya mwisho inakuja ambao Bwana atatenga kondoo na mbuzi. Utakuwa wapi? Hapa siku zilizopita nilitoa poireau, na sasa hapa nilitia zingine mbegu na zinaota. Niko natosha tu majani ya yenye haifai, lakini vingine vinaota. Nilipanda mihindi, nilipanda bishusha, nilipanda lenga lenga, hazikuota za mingi, lakini na ndivyo nitakavyovuna. Niko na vivuna. Hii ni seleri. Hapa nilipanda saladi. Nilipanda saladi aina mbalimbali na ndivyo niko navuna sasa. Hapa ni maragi. Ningali natosha majani, na msiku zinakuja nitapata maragi.
Ni sababu ndivyo nilivyovipanda na ndivyo niko ninavuna. Natia mbolea kusudi zikomae mzuri, na wewe vile roho yako uilishe mbolea ambayo ni neno la Mungu kila siku, kila siku, kila siku. Usipoteze muda wako bure kuangalia mambo isiyofaa, kufatana na mambo yasiyofaa. Huu tena sio muda wa kuishi dhambini wala masengenyo wala kukosa upendo. Ni muda wa kusameheana, ni muda wa kuifanya kazi ya Baba aliye mbinguni, sababu saa zinapita na Bwana yu mlangoni. Mungu akusaidie na akutie nguvu katika jina la Yesu. Ufunguliwe, ukaze mwendo, siku moja tuonane mbinguni. Amen.